Serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza miradi mikubwa katika jamii, miradi ambayo inaondoa changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wananchi. Sasa ni wajibu wa kila mwanachama wa chama hicho kueleza mambo ambayo yanatekelezwa na serikali hiyo. Akiwa katika kata ya Mji Mwema shina namba 12 kwenye mwendelezo wa ziara ya Tukutane kwa Balozi, ziara yenye lengo la kuwajengea uwezo mabalozi na kuwaeleza wanachama cha Mapinduzi umuhimu wa balozi katika Chama cha Mapinduzi, Comrade James Mgego ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea amesema ni wajibu wa kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kueleza miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa anapoeleza vizuri mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mheshimiwa mbunge, unayetakiwa kwenda kueleza kwa watu ni nani? Ni wewe mwana CCM. Kwa nini? Kwanza diwani wako, iliyotekelezwa ni ilani yako, mazuri haya yaliyofanyika ni ya kwako. Sasa mtu anakuza hivi CCM haijafanya kitu, alafu mwana anasema ila kweli hivi kweli Mji Mwema hii ndo ya miaka 20 iliyopita?
Hapana.
Songea hii ndo ile ya miaka 10 iliyopita ya nyuma?
Hapana.
Sasa haya yaliyofanyika yamefanyika ndani ya mfumo wa chama gani? Si Chama cha Mapinduzi. Yote haya yamefanyika ndio utekelezaji wa ilani ya CCM. Anayetakiwa kuyasemea haya mazuri ni nani? Ni sisi wanachama. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yetu, kwa mujibu wa kitabu hiki kinasema, mwelimishaji kwa jamii, mtangazaji mazuri ya CCM ni mwana CCM mwenyewe. Baada ya diwani kusema tumejengewa madaraja, tumeingiziwa fedha kwenye shule za msingi, tumeingiziwa fedha kwenye afya. Sasa hivi tunaingia kwenye mwaka mwingine huu. Sidhani kama huku mnachangishwa michango ya sekondari ipo. Zamani ilikuwaje? Ikifika mwezi wa 12 upatashika kweli kweli. Yote haya yamefanyika na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya viongozi wetu wenye viti wa mitaa, mheshimiwa diwani, mbunge na rais. Anayetakiwa kuyasema hayo ni wewe mwana CCM.
Baada ya kupokea changamoto ya wananchi wa kata ya Mji Mwema ambao wameomba kuwekewa vibao vya kuonyesha majina ya mitaa na barabara katika kata hiyo, Comrade Mgego ameagiza manispaa kuhakikisha inakamilisha uwekaji wa vibao vya majina katika maeneo yote ya manispaa ya Songea ambayo bado hayajawekewa vibao hivyo.
Baraza madiwani baada ya postkodi kuna gharama ambazo zilipelekwa kwa mkurugenzi wa manispaa ya Songea. Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa ya Songea alimteua mkandarasi ambaye alikuwa anasimamia jukumu hilo. Kwa hiyo swala lipo kwa mkurugenzi wa manispaa ya Songea. Hata mimi kwenye baraza lililopita tuliuliza swala hilo, Mheshimiwa Mstahiki Meya alitoa wiki moja kwa wataalamu wa manispaa kuhakikisha kuwa maeneo ambayo hayana vibao vipelekwe hivyo vibao. Kwa hiyo maanake mkandarasi ambaye amepewa anayeshughulikia hilo jukumu la vibao.
Niombe kwenye manispaa yetu ya Songea, maeneo yote ambayo hayana vibao vya barabara tuagize serikali kabla ya mwaka huu kuisha, basi waone namna gani hatimaye barabara zote zinawekwa vibao vya kuongozea hizo barabara. Niombe, hii ni mpango wa serikali na ilikuwa ni nchi nzima, maeneo yote. Haiwezekani ndani ya manispaa ya Songea kuna baadhi ya mitaa au kata hazina vibao vya barabara. Kwa hiyo nina imani kabisa serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, na sina mashaka na utendaji wa kazi wa viongozi wetu wa manispaa ya Songea, baraza linaloongozwa na mstahiki meya, lakini na mwenye mkurugenzi wake Dr. Sagamiko, mtu makini sana. Tuagize kama chama barabara zote zile ambazo zilikuwa bado hazijawekwa vibao vya kuonyeshea kwamba hii barabara ya wapi, jukumu hili lichukuliwe haraka sana, huyo mkandarasi afikishe haraka vibao katika maeneo husika. Hilo ni maagizo tumeshatoa kama chama na na imani serikali yetu itatekeleza. Na wananchi na wanachama, hili ni agizo la chama kwa serikali. Tuna imani serikali itatekeleza na hatuna mashaka na serikali.